Kwanza niwashukuruni kwa kuacha shughuli zenu na kuja kutusikiliza sisi, japokuwa sisi tuko katika matatizo makubwa makubwa. Hapa tu wakati nazungumza hapa naona napata simu za wakubwa, lakini hayo ya kwangu mwenyewe. Mimi naitwa Hamis Ali Kilomoni, mdhamini wa klabu ya Simba, mchezaji wa timu ya Sunderland, mchezaji wa timu ya taifa, mchezaji wa timu ya Dar es Salaam Combine. Ni mmoja katika, unaona nilivyovaa hivi, hizi tumezipata Uchina. Ni mchezaji mmoja ambaye katika wale ambao wakati China inafanya shughuli zake inapatana na Tanganyika, wakasema lazima sisi twende tukasherehekee kule Uchina. Sasa mmoja katika wale wenzangu wengi wamefariki, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko hai mpaka leo. Tumefanya hiyo kazi, tumekwenda Uchina, tumecheza michezo kwa sherehe ya ule muungano wa China na nini na Tanzania. Sasa hiyo ni historia yangu tu kidogo. Tunarudi kwenye issue yenyewe. Hapa pana matatizo. Pana matatizo ya watu kutaka kuvamia klabu na kuifanya klabu mali yao. Hilo tatizo. Sasa unajua timu yetu ilikuwa haichagui Mwarabu, Manga, kaka gani, wote tulikuwa kitu kimoja. Lakini sasa zima bwana. Ngoja na wewe umenikumbusha na mimi ya kwangu nizime. Nisije ikaanza kunania hapa. Na nizime kwanza maana sije kana ikagonga kama ya huyu. Ya, sawa. Klabu yetu ni klabu ya wananchi. Kwanza tujue hiyo. Klabu ya wananchi wala si ya mtu mmoja. Klabu ya Simba ni klabu ya watu wote. Kama inavyozungumza katiba kwamba wananchi ni 51 na wagombea wanani viongozi wanaogombea uongozi wangapi? Wawekezaji wako 49. Lakini hiyo imezungumza 49 ni wa aina gani? 49 watatu ndio wanaingia huko mpaka 7 wanaweza wakaingia wakawa viongozi wa kuongoza klabu yetu ya Simba. Lakini sasa tuna matatizo. Kuna watu wamekuja kutaka kufumua hilo habari. Wanataka wahodhi wao. Utahodhije klabu ya namna hiyo wewe? Sasa mimi napenda niwaulize hata nyinyi wa nani viongozi waandishi wa habari. Klabu ya Simba imefanya uchaguzi karibuni hapa. Imechagua viongozi wake. Viongozi waliochaguliwa na klabu hiyo ndio hawa. Na vipi hawa sasa wanachukua madaraka kwa nguvu? Kwa sababu ya pesa zao au kwa sababu ya nini?
Wakati sisi tumechagua viongozi wetu watuendeshe klabu yetu mpaka hapo tutakapofika. Sisi wao si walikuwepo bwana? Mbona hatukuwachagua? Tumewachagua viongozi wengine ili watuendeshe klabu. Vipi wao wanakuja juu, wanatengeneza kamati, wanakwenda kaa juu ya nani? Ya viongozi wetu. How? Vipi? Mimi nashangaa. Na serikali imenyamaza tu. Vipi wanawapa ruksa hao wanafanya vitu kama hivi? Matokeo yake ndio haya sasa tunayaona. Wamekuja juu, wanataka wamchague mtu mmoja tu peke yake, mwenzao sijui ndio mwenyekiti wao, amiliki ili habari za Simba Sports Club. Hii kitu haiwezekani kwa sababu serikali ilikushatambua, ikapeleka jambo hili bungeni, likapita, likamalizika. Sasa sisi, na mimi nashangaa kuona kibinadamu mmoja anataka kufuta anataka kufuta maamuzi ya bunge la Tanzania. Yaani awe yeye peke yake katika kuendesha klabu ya Simba. No, it can't be, haiwezekani. Hata wale wanajitia sijui ndio nani, nani wakina nani wanajitia nani? Friends of Simba wanajitia wao ndio nani? Sio hao hapo. Hizi klabu zimeanza zamani. Sasa hivi za miaka 81, 82, 82. Hazijashuka daraja, hazijapoteza chochote. Kama klabu yangu mimi ya Simba imefanya mambo mazuri sana, kwa sababu ndio klabu ya kwanza katika nchi hii kujitegemea. Ikatoka kwenye upangaji ikaja kwenye nini?
Kujitegemea.
Kwenye kujitegemea. Na vile vile tukataka tuendelee zaidi, tukachukua na nyumba ya pili tukainunua, tukaambiwa tujenge. Mimi bwana, kusema kweli, upande mwingine nasikitika. Wakati tunataka kujenga ile nyumba ya pili, katibu wetu alikuwa Kasim Dewji, kachukua pesa za wanachama, lakini amejenga bogorogo. Mimi nasema borogorogo, maana ni gorofa moja ambayo sisi wakati tunataka kuipandisha watu wa ardhi watukataza, wakasema msingi wa hii nani, wa hii nyumba haubebi gorofa mbili wala tatu wala nne.
Ghorofa nane.
Just imagine watu hawa wanavyotupeleka, wanatupeleka wapi sisi? Ni sawa sawa hiyo jamani? Kwa hiyo sasa tukitaka kujenga pale ile kwenye nani gorofa ile ya pili, maana yake tufanyeje? Ibomolewe tena upya tunani. Na ile ya tatu waliuza. Sasa jamani,
Na waliouza si hawa ni Wahindi?
ndio Wahindi wenyewe wameuza ile sehemu ya tatu. Sisi hatusemi tunafanya ubaguzi. Wahindi, kuna Wahindi wengine wazuri sana, lakini hawa tuliokuwa nao sisi ni wachawi. Wachawi hawaipendi klabu yao ya Simba ikawa
Maendeleo.
ina maendeleo makubwa. Of course wanachama wananchi wengi wanaona klabu ya Simba inaendelea vizuri, imekuwa bingwa. Ubingwa na sisi tumeingia hapo, tulikuwepo, tumesaidia sisi juu ya mambo haya yote, lakini timu yetu inapocheza hatunani, hatukai pembeni. Tunafanyaje? Tunashirikiana ili tuweze tuvuke hapa mahala pa kuvuka, kwa sababu ile ni klabu yetu, timu yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tufungwe na mtu, hapana, hiyo haikuji. Tutagombana wenyewe tu ndani ya nyumba, lakini tukitoka barazani ni wale wale wamoja. Lakini sasa tunasema kwamba hichi kikao tulichokiitisha ni kwamba tunasema kwamba kwanza tunamshukuru waziri Kwa haya tunayoyasikia kwamba yeye yuko pamoja na sisi na sasa hivi anachagua nini? Kamati. Yeye ndio msimamizi wa ile 49 kwa 51. Tuna imani kwamba haya mambo yatatekelezwa vizuri na yatatengemaa, kwa sababu tayari serikali iko ndani ya shughuli hizi. Tunashukuru sana hiyo kwake, tunamshukuru sana, na sio kwa tunamshukuru kwa sababu katupendelea, no, kafuata nini? Sheria. Isije kawa watu oh, yule kamshukuru anapendelea. Hapana, sheria. Kitu kikipita bungeni ni nini? Sheria. Ni sheria. Kwa hiyo anafanya kazi yake kwa uadilifu mzuri. Mimi nasema hongera sana kwa hiyo yake. Lakini kingine naambia kwamba Simba ni Simba Sports Club, sio Simba Football Club. Simba Sports Club ndani yake iko football, ndani yake iko tennis, ndani yake iko netball, ndani yake iko gofu, ndani yake iko boxing. Hiyo ndio Simba Sports Club. Sasa hii nyingine ni Simba Football Club. Nafikiri lazima tuelewane hapa. Simba Football Club, hata wa viongozi waliochaguliwa wakati wa uchaguzi ni watu wa Simba nini? Simba Football Club. Kwa ajili shughuli zao ni nini? Mpira. Sisi wadhamini na wanachama wengine, sisi ni watu wa sports, kwa sababu tunatengeneza hizi game nyingine. Kama zikipotea zinapotea, lakini hatujazifuta, zipo pale pale kwenye katiba zetu. Lakini hii katiba ya wenzetu hawa ambayo haina macho, haina mbele wala haina nyuma, haya mambo wao wameyafuta. Hii ni ya football, hii si ya sports club. Kwa kweli niseme kwamba niwashukuruni sana waandishi kwamba mmefika, tunazungumza, na kwamba tunaamini kwamba hili jambo litafika mahala litakaa sawa, wahusika watalifanyia kazi na sisi wenyewe tutaendelea kulishauri ili tuweze tufike mahala pazuri. Nia yetu sio kugombana na watu, hapana. Nia yetu sio hiyo. Nia yetu sio kukataa maendeleo. Sio hiyo. Maendeleo sisi tunayapenda. Kama tungekuwa sisi hatutaki maendeleo, yale majengo yasingekuwepo. Yasingekuwepo kabisa. Kwa sababu tungekaa wakati ule sisi, mimi naendesha klabu ile, wakati ule ilikuwa mimi ningeweza nkala hela yote ile na mtu asingenifanyia lolote, kwa sababu nilikuwa superstar wa klabu yangu, asingenishtaki. Lakini hapana, fikara, maarifa, taarifa, hekima ndio zilizonifanya mimi nikae mahala na wazee wangu nione kwamba hatuwezi tukapanga throughout, tunatakiwa tufanyeje? Tutengeneze kitu chetu. Na namshukuru Mungu alinipa mafahamu hizo, na wazee wangu na washukuru walinisikia na wakanikubali, na ndio tukajenga ile klabu pale, na tukanunua na vile viwanja. Sasa hivi hata watu wengine wanaviponda ponda tu, hawavifanyii kazi kama inavyotakiwa. Lakini Simba Sports Club ni klabu ya michezo, sio football. Football ni part of sports. Kwa hiyo tunasema sisi bado tuko kwenye Simba Sports Club na tutaendelea hivyo mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapojalia. Asanteni sana.